Kwenye misingi yake jicho la hasadi lisikuone. Tetea nchi yetu. Tetea nchi yetu. Na chama chetu pia nacho kwa imara. Na washauri na wanasheria.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa yupo mkoa wa Kaskazini Unguja, yuko nyumbani anaendeleza alichoagizwa na halmashauri kuu na kamati kuu ya chama. DJ, haya uwanja wenu kina mama huko.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumekutana hapa.
Mimi namshukuru Mungu kwamba imefika siku leo kwa mara ya kwanza nahutubia kikao cha mkoa kama mwenyekiti wa chama. Nyinyi ndiyo mlokwenda kule Dar es Salaam mkahakikisha mnanipa kura nikawa mwenyekiti. Nawapongeza sana, nawashukuru sana, na nategemea mtanipa ushirikiano ili kazi hii ifanikiwe. Na nimeanza kuona Mheshimiwa Omari hapa, siwezi kumpa asante nyingi, maana asante hakuna zaidi ya asante, lakini yale aliyoyaahidi tangu asubuhi inaonesha mashirikiano hayo kwangu mimi na kwa chama. Asante sana baba. Sasa nilitaka kutaja kidogo ile habari ya tawi la Kibaoni. Ningewashauri viongozi wa mkoa ili tawi lile limalizike wakati wa kujenga, madamu vifaa vitakuwepo, mkawaunge mkono wale kwa pamoja, msiwaachie wao. Tumewaambia pale kwamba vibarua na nini watu wenyewe, lakini mwenyekiti na kamati yako ni vizuri mkasema basi Jumapili hii Kibaoni, yule kasogeza tofali, yule kaponda udongo, yule kafungua saruji, yule fundi muashi akaweka na vitu vyake pale. Pengine siku mbili tatu lile, madamu vifaa vitakuwepo, likafika juu likafungwa linta, ikabaki swala la kupata mabati na kuwezeka. Kwa hivyo ninawashauri, zamani wazee wetu walikuwa wakisema muawana au ujima wanakwenda pale mnachangishana na pikwa maharagwe na muhogo wa Kibaoni, basi ACT Wazalendo haturudi nyuma, pengine saa 8 lile liko juu, watu wanamwagika, CCM wanashangaa. Naomba ushauri huo muzingatie. Sasa na tatizo kwamba ninayohitaji kusema ni mengi na sitaki muondoke hapa mkawa hata moja hamlijui. Kwa hivyo nilikuwa najiuliza nianze wapi. Hoja kubwa ilotuleta ni mambo mawili: kujenga chama na ACT Kiganjani. Lakini muda wote huu nimekuwa ninamopita na sahau, tumeambiwa tushiriki na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kufanya kampeni ya sensa. Sijawahi kulitaja kule Pemba, niliambiwa nikahafilika. Sasa mwezi wa Agosti kunakuja sensa tarehe 23. Sasa labda nilianze hilo, lakini msije mkaondoka mshalisahau. Sensa maana yake tunahesabiwa tuko wangapi. Sasa naomba kuhimiza tushiriki kwa uwezo wetu wote ule siku hiyo tarehe 23, hata kama maji watu wa Tumbatu yatakuwa yako nje kwenda baharini, basi siku hiyo mseme leo tunabaki nyumbani ili tupate kuhesabiwa. Na wale wanaokwenda Makoba Kijasini kwenda kuvuna mpunga, siku hiyo wabaki nyumbani, na wale walio nyumbani wasubiri wahesabiwe. Ndugu zangu, hoja hii inahitaji lecture nzima, lakini nitaeleza kwa ufupi kwamba ni muhimu sana tushiriki sensa. Hivi sasa nadhani tunaanza kukurubia kufika milioni 2. Tunazaa, lakini na wageni wanakuja.
Sasa kuna hatari, tukajidai hatutaki kwenda sensa. Wakenda sensa walikuwa si wa sensa, mnanielewa? Na kwa nini sensa ni muhimu? Mimi huwa samahani sana, mara nyingine nalaumiwa, lakini mara nyingine hutaja majina na si vibaya, maana waliofanya si mazuri. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Haji Heri akayakata majimbo Jusa anasema kama kashata, akalibadilisha jimbo la Pitana Zako, akaona Pitana Zako huku wa ACT wengi, akalipinda pinda. Leo ukitoka hapa siji kuna jimbo la Matemwe, kuna jimbo la Kijini, halafu kule Tumbatu wenzangu wapo hapa, akenda akaitia donge mchangani kule kwa sababu kuna CCM wengi. Mnakumbuka? Alikwenda kinyume cha sharia ya sensa na sharia ya katiba na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar. Maana sensa hufanywa kila miaka 10. Wao wakikata majimbo hata miaka 5 inakishafika, maana hapa tukifanya hivi hapa tutapata CCM wengi. Sasa sensa inatupa nafasi kujua tuko wangapi katika eneo gani, na sisi tunaamini, hasa mimi naamini kwamba majimbo yetu yale ya zamani yalikuwa hayana tatizo lolote. Kule Pemba mwanzo yalikuwa 23, 21, wakayachezea yakawa 18. Ndio eh? Kwanza ilikuwa ngapi? Ala. Ai, sawa, tumekumbuka hiyo data, lakini yalitoka huko. Kwa hivyo mfano kule Pemba wakasema ati ndugu zetu wa Pemba hawakai sana kwao, kwa hivyo watu wa hapa. Si kweli, ni ubabaishaji. Kwa hivyo sensa itatusaidia kujenga msingi wa kukata majimbo kisheria na kikatiba, na tukaweza tukapiga kelele kwamba kinachofanywa na wanasiasa wa CCM sicho. Lakini sensa ni muhimu ndugu zangu, naunganisha na tatizo la ardhi. Nadhani Baba Mari atasaidia. Duniani hakuna pahali ambapo kuna tatizo la ardhi kama Zanzibar. Tatizo la ardhi si kwa sababu tu ya kunyang'anywa maeneo, lakini tatizo la ardhi la kuishi. Wazungu wanasema people density, yaani ukichukua eka moja kuna watu wangapi? Sijui limeikomesha zamani, maana sasa data sizitumii sana, niko kwenye majukwaa. Lakini per capita density ya Zanzibar ya ardhi ni kubwa kupindukia. Sasa kila wakija hao wanaokuja, balaa inazidi. Ndugu zangu, naogopa pale kwetu kijijini kwetu, maana ndio ninapo mazoea, tuna eneo tulikuwa ni kitalo chetu tunazikana. Wakati huo tunazika Mzee Duni, maana mimi sikuwahi, nilikuwa jela, lakini nimekwenda linachimbwa kaburi la Mzee Duni chini ya nyumba Kiamboni, tayari ile eneo lishazidiwa. Najua na nyie ni hivyo hivyo. Ardhi ina matatizo, ni haba, haitoshi. Kwa hivyo sensa ni muhimu kujijua hivyo. Lakini ardhi ina tatizo jingine ndugu zangu. Juzi nilikaa na maofisa wangu pale ofisini, tukaulizana, hebu tuhesabu kambi za majeshi. Halo, oha, nilishika kichwa.
Ardhi iliyokuwa imechukuliwa na vikosi, majeshi ya wananchi, KMKM, KVZ, volunteer, sijui zimamoto, kuna sijui zombi, kuna usalama wa taifa, kuna wengine hata siwajui. Tumeandika pale magereza. Ardhi inayochukuliwa na vikosi ni kubwa. Babu Dandasha, nakumbuka tulivyoita viongozi wa mkoa wa Kusini, Akaja kiongozi pale kutoka Dunga akasema, babu, mimi sina la kukwambia, hivi ninavyokwambia kiasi eka 1000 zishachukuliwa na jeshi katika maeneo tunaoishi. Tumejenga vibanda vyetu vingine vya ghorofa. Dudu zito. Jana alikuja sheha yua, alikuja ofisini kwangu, anaambia uko Nungwi ni balaa, kuna wakubwa wanachukua eka mpaka huone anakokwenda. Kwa hivyo ndugu zangu, suala la sensa na ardhi ni suala gumu sana, na mimi naogopa pengine nitakuwa nishakufa. Mungu aniweke tuone mabadiliko. Lakini moja katika tatizo kubwa ambalo serikali wameshindwa kulishughulikia ni migogoro ya ardhi. Leo asubuhi niko na mwenyekiti kwenye gari, ananiambia huko kwao wanakuja malaghai, wanaonyesha nyaraka za bandia, wakiulizwa zimetoka wapi hawasemi, kwa sababu maskini ya Mungu hawawezi kujitetea. Wanafunga mabati, imekuwa kama vile ndo sinema. Tatizo la ardhi na wingi wa watu Zanzibar ni tatizo kubwa sana linalohitaji maamuzi makubwa. Lakini viongozi wetu waliomo madarakani hata hewe vimba, hewe vimba, hevye wemba, ndio tunavyosema kwetu, hevye wemba, wao na mambo yao tu. Nilishangaa kumsikia mheshimiwa wangu Hamza na Haji Heri wenyewe kwa wenyewe wanasokotana baraza la wawakilishi. Ile si dalili nzuri, ni kuonyesha kwamba tatizo la ardhi ni kubwa. Na bahati mbaya pengine tungekwenda kuhamia kwenye vijisiwa vidogo vidogo, navyo vinauzwa. Ndugu zangu, hilo nilitaka kulitanguliza na nategemea mtaondoka nalo, hamtoliacha. Sasa la pili, habari ya mjini. Kwa sasa kwenye chama cha ACT habari ya mjini ni hii, maoni mbele ya kikosi kazi. Sasa mnipe muda wenu kidogo niseme machache kuhusu kitabu hiki, munisikilize uzuri, mkiondoka na nyinyi mkazungumze huko. Humu kwanza mna suala la katiba, katiba mpya. Mnakumbuka tulikwenda Dodoma, Bunge la Katiba, tukataka tupate katiba mpya itaujadili maslahi ya Tanganyika, ya Zanzibar na ya Muungano. Kikwete na watu wake wakaififilisha, kumbe walikuwa wamekuja na katiba yao wao ili watushirikishe, ionekane kama kwamba sisi wapinzani na sie ni sehemu ya katiba hiyo. Tumeelewana? Mgogoro ule kwenye katiba mpya kwenye bunge tukavutana, Vyama vya upinzani tukatoka tukajenga Ukawa, mnaukumbuka? Wao wakabaki kwenye bunge la katiba, wakatayarisha katiba yao ya kina Chenge. Chenge ni mmoja katika wanasheria wakuu wapevu wa bara walikuwa hawatupendi. Wakabadilisha katiba ya Warioba, wakaleta katiba nyingine wanaita katiba pendekezwa. Ndugu zanguni, katiba ile ilikuwa haikubaliki, na mmoja katika mjumbe aliyokuwemo kwenye kamati ile alikuwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ambaye leo ndio makamu wa kwanza wa rais. Akakitizama kijaluba kile akasema, mie niwe sehemu ya jaluba hili. Akajitetea peke yake, kila anachosema na hapana. Akasema hata bora nitoke nisiwe sehemu ya maovu ambao miaka 200 ijayo nitakuambiwa na Othman Masoud alikuwepo, lakini tena mnalalamika nini? Othmani akatoka akakataa, akaja zake Zanzibar. Kufika Zanzibar, kina Sheni wakamnunia, wakamwambia jizuluzulu, sisi tutakupa kazi nyingine. Akamwambia sina haja ya kazi yenu, chukueni wadhifa wenu wa mwanasheria mkuu, nikafanye kazi zangu. Mungu si Makame, na siku Makame akiwa Mungu ingekuwa balaa duniani. Leo ni makamu wa kwanza wa rais, kalinda heshima yake, kasema siwezi miaka 200 ijayo nikaonekana na Othman Masoud imeuza Zanzibar. Katiba pendekezwa ilikuwa inaifanya Zanzibar kama jamda baraza la mji, manispaa mnapokwenda kuchukua leseni. Tulikuwa tumekwisha. Akakataa, akaacha, wakatoa dudu lao lile ambalo hakufika mbali, ikanyamazwa. Sisi tukatoka tukaja tukaunda Ukawa, tukafanya tuweza kufanya. Sasa suala la msingi kwamba katiba mpya ije tena. Wengine wanasema ile pendekezwa. Chama cha ACT Wazalendo kinasema tunataka katiba mpya ile ya Warioba, kwa sababu ndio yenye maoni ya wananchi. Maoni ya wananchi tuliulizwa nchi nzima, 67 ya 100 Wazanzibari wakasema tunataka serikali tatu. CCM. Tukatoka hapa ndugu zangu, wakati ule mimi bado waziri wa afya wa mawasiliano, tukakaa mabondeni huko pwani huko Wazanzibari, tukashachamaa, jamani, fursa ndio hii. Tumetetea nchi yetu miaka zaidi ya 30, 35, 40. Twendeni Dodoma kama Wazanzibari tukatetee hoja yetu. Kama tuna tofauti zetu hapa Zanzibar, basi zio ni tofauti zetu hapa ndani, lakini kule tuwe pamoja. Tukatoka uzuri, tukazungumza uzuri. Wataalamu wetu marehemu Abubakar, kuna mmoja anaitwa Ibrahim, sasa yuko mahakama kuu, na huyu Uthmani akatupa nyaraka za kisheria, tukaenda tumejikaza. Wazanzibari mara hii tunakwenda kudai nchi yetu. Kina Sefu Idi wakatugeukia, wakaufyata katikati ya mchezo. Sasa ndugu zangu, fursa hii inarudi tena. Mama anasema zungumzeni, tupeni maoni, tuone lipi litakalokuwa. Sisi tunasema inarudi katiba ya Warioba ndiyo ipitishwe iwe katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na sisi mule tumetaka serikali tatu, lakini kwa sababu muda umepita, kuna mambo mengi yanahitaji kufanywa. Ile sheria ile iliyoruhusu ili katiba ibadilishwe ishapitwa na wakati. Ile sheria ilikuwa baada ya kushapitishwa katiba, Yende kwenye kura ya maoni. Kura sheria hiyo ya kura ya maoni nayo ishapitwa na wakati. Kwa hivyo hatua ya pili ni kwamba tunakubali katiba mpya ianze sasa hivi kujadiliwa, lakini iwe katiba ile ya Warioba. Lakini kabla hiyo haijafanyika, hizi sheria zibadilishwe kwa wakati unaolingana. Sheria ya kura maoni ile iliyokuwepo ile ilikuwa Mzanzibari yoyote, hata aloko Mtwara, aloko Ruvuma, acha anapiga kura kama Mzanzibari. Tungeshinda kweli sie? Sasa tukaikataa sheria ile ya kura maoni, tukasema ibadilishwe, na hivyo sasa tunataka ibadilishwe ili ilingane na wakati wa sasa. Lakini kubwa kuliko hilo, lazima tukubaliane. Je, tunakwenda na katiba kwa bunge gani? Mambo makubwa. Bunge lile lile ambalo mpaka mashemeji walikuwa wamewekwa mule na watoto wa watu. Kuna watu walikuwa 120 pale waliingizwa ati waongeze namba, kumbe kuongeza namba ya CCM wanaogopa kwamba ikipigwa kura ya pili juu ya tatu Wazanzibari watashindwa. Kwa hivyo tunahitaji kujadili bunge gani lile? Sisi tumeshauri humu hilo bunge lenyewe nalo litafutwe kwa kura za wananchi, iwe unakwenda kujadili wananchi wenyewe, inakuwa bunge katiba maalum la wananchi wenyewe walochaguliwa na wananchi, sio kina Juma Duni kwa sababu ni waziri au kwa uwakilishi wa kugaiwa. Wananchi wenyewe wapeleke. Lakini si hilo, hatuwezi kwenda kujadili dudu lilokuwa limefeli. Tunaanza wapi? Tunaanza pale lilipofeli. Kumbe mnajua. Tunaanza kwa nchi nzima, vyama vya upinzani, wataalamu, wanasheria, nani, tujadiliane tupate mustakabali wa kitaifa. Kwa hivyo uifichwe mkutano wa muafaka wa maridhiano sote, maana ni letu. Umeelewana? Hapo tutakubaliana kabla hatujaenda kwenye makura ya maoni na pakatiba. Je, nafasi yetu muungano unakaa vipi? Maana Zanzibar na Tanganyika ndio zoungana. Tusizungumze katiba ya muungano tu, kuna na ya Zanzibar, lakini hii ya muungano, serikali mbili au serikali moja? Hili linahitaji mjadala wa pamoja, na mjadala huo ni wale wenye kutawala na sisi ambao tuna wananchi. Tukashafanya hivyo mzee, ndugu zangu, wanapewa wataalamu, wanachambua mustakabali wa kitaifa, inatizamwa katiba ya Warioba imepungua nini, kiongezwe nini, katika mfumo gani, kwa bunge gani, kwa serikali zipi na namna gani inaendeshaje. Kuna suala la madaraka ya rais. Je, kweli rais wa jamhuri awe yeye ana madaraka mpaka Msuka au awe na madaraka kwa mambo maalum tu, mengine tufanyie wenyewe? Juzi imeundwa serikali ya muungano pale na marehemu hata waziri mmoja hatukutiwa, alafu unatuambia muungano. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya hapo tena mambo hayo yakaisha, ndio ndipo tuletewe tukapige kura ya maoni. Kura ya maoni tutasema kwamba tunaitaka kama maslahi yetu yamelindwa au hatuitaki tena. Kura ya maoni hiyo bara wapige yao na sisi tupige yetu, si kwamba lipigwe kwa pamoja. Sisi hata pale Dar es Salaam hatuingii. Dar es Salaam kuna milioni 5, uje useme kwamba wengi wape, sisi tunafika wapi? Sie na uchache wetu tuseme tunataka, na wao na wengi wao waseme wanataka. Kwa hivyo ndugu zangu, hilo ni suala moja, ndio habari ya mjini, mabadiliko ya katiba ambayo sisi tunayataka. Katiba hiyo ikiwezekana ipatikane kabla 2025. Tunapokwenda kwenye uchaguzi 25, tupige uchaguzi kwenye ridhaa, kwenye katiba mpya, Lakini wenye tume huru, si tume ya Jecha, si tume ya kupiga uchaguzi siku mbili, si tume ya kwamba wote makereketwa wa CCM. Kwa hivyo sheria za uchaguzi za bara na ya Zanzibar, sheria ya msajili wa vyama, sheria ya polisi, zote zibadilike. Tunataka vikosi vya ulinzi vyote vitoke kwenye siasa.
Kabisa kabisa.
Ndugu zangu, huwa nasema kwa uchungu, haiwezekani kila miaka mitano Wazanzibari wanauliwa kwa sababu ya uchaguzi. Haiwezekani. Tumechoka kufa. Kule kufa tushachoka, tunadai haki ya kuishi. Ndugu zetu tulozaliwa nao wanakuja wanatupiga mitaani, haiwezekani. 2025 twende tukapige kura kwa kibua tunakunywa uji. Sasa hilo litawezekana kama kwanza maoni yetu, na mpaka sasa maoni yetu yamesimama, hakuna alotushinda mpaka sasa, daraja yetu kwa juu. Wengine oh, manake tupate hiki, lakini sisi tumekwenda yote tisa, kila moja tumelieleza lifanywe vipi na hata kifungu gani kibadilishwe vipi. 74(1) cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano kinasema kutakuwa na tume za uchaguzi. Kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hivyo katiba ya Muungano iliyopo sasa ikabadilishwe hivyo, sheria ya uchaguzi iliyopo sasa ikabadilishwe, tume huru. Na tume huru maana yake hata wale wajumbe wasiwe wa CCM wala wasichaguliwe na rais moja kwa moja. Kumbe muda umekwenda, naona napiga mdomo. Basi nitaje mambo matatu mengine muhimu, nisitaje yote, muda umekwenda. Kwa hivyo tuko hapo, sheria zibadilike zote mbili za uchaguzi, katiba zote mbili zibadilike, tupate tume huru. Na tupate tume huru kwa sababu tukija tukipiga kura ya maoni na madudu haya ya kina Jecha, hata mupate 100 juu ya 100, hatuwezi kushinda. Tutaambiwa wananchi wamekataa katiba yenu ya serikali tatu. Kumbe hivyo ishatiwa mkono na watawala. Kwa hivyo tunataka tume huru ili inapokuja kura ya maoni na tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kule bara na uchaguzi mkuu 2025 hapa kwetu, tuwe tuna tume huru zilizopatikana baada ya kuundwa upya na kamati maalum ya watu wenye heshima ambao hao ndio wanaosema kwamba sisi tunahisi hawa wanaweza kuwa wajumbe wa tume. Akipelekewa rais, anapelekewa watu waliokubalika, na yule anayetaka kuwa mjumbe wa tume ajitangaze, aseme niko tayari, ende akahojiwe tena, tumuone kwenye TV. Wewe hufawi, hufawi. Watu wa aina hiyo ndio wanaostahiki kusimama kwenye haki. Sasa wenzangu, kuna na mengine nitasema mawili. Moja linahusu ushiriki wa kina mama, na ili wenyewe nadhani watalisikia au shalisikia. Hivi sasa kina mama wamelewana viti maalum, viti maalum, viti maalum, mpaka maskini viti vyenyewe nasikia 20, hata tukipewa vyote havitoshi kujigawia. Sasa sisi Katika hali hiyo, wanawake tuwasaidie au tueleze maoni gani? Mnajua nyie kina mama, yule anayekwenda kwenye jimbo, nadhani yule mama hapa aliyoko mbele yangu yuko kugombania jimbo, akisimama pale jukwaani, ila zote za maumbile yake zinatajwa. Jamani, mimi nimekuja hapa kura, hizi ila zangu za nini? Sasa na mume wewe ije mpaka leo mie naomba kura sikosa. Kila mmoja ana ila zake. Wanadhalilishwa kina mama, wakati wao ndio wengi wa kupiga kura. Mpaka hivyo anaogopa mwanamke kwenda kugombania kwenye jimbo. Samahani, akifika huko kwenye viti maalum, kuna lugha ya matusi imekuwa sasa inaonekana lugha ya kawaida, mpaka utoe rushwa ya ngono. Neno chafu limekuwa ni sehemu ya utamaduni. Kina mama wanadhalilishwa kila inapofika uchaguzi, balaa inayowafika ni balaa. Sisi tukasema kuna njia nyingine, hawa kina mama na wao wapate nafasi. Na lugha ni kwa nini tupate angalau, sinatakiwa 50 kwa 50, in fact wao wengi wapate zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo sisi tumeshauri kwenye tume kwamba mfumo mzima wa uchaguzi ubadilike. Utabadilikaje? Utabadilika kwamba badala ya kila mmoja kwenda kupigiwa jimboni akadhalilishwa mama au mwanamume naye akatolewa aibu yake, babake hata kutizami yule kakimbia kwa kule jimboni kwao, na ya Allah, mradi balaa kutukanana badala ya kufanya hoja. Kwa hivyo sisi tunashauri twende kwenye kampeni na chama, sio mtu. Tunakwenda na hoja zetu, chama cha ACT Wazalendo. Haya, ndugu zetu hao wa CCM wanakuja na hoja zao ambao hawana, badala ya kutunyang'anya ardhi, wanakuja na hoja zao, na chama kingine wanakuja na hoja zao. Watu wanatupima kwamba hiki chama hiki ndio kinachofaa. Tukenda kupiga kura, kuna mkono pale ACT Wazalendo, huna tatizo kwamba huyu nani, unapigia ACT Wazalendo kwenye kile kikaratasi cha kura. Tukishinda kwa wingi wa kura za chama cha ACT Wazalendo, sie ndio tutawale. Na majimbo hivyo hivyo yatategemea tumeshinda vipi. Kitakachobaki sasa ni chama chenyewe kujua nani anafaa na nani anastahiki kwenda kuwakilisha kwenye baraza. Kwa hivyo kiburi cha kwamba wewe humo, wewe umependelewa, wewe si kwa kitaalamu hiyo inaitwa proportional representation, kwamba kura kwa uwiano. Hicho ndio tulichoshauri. Sasa sisi tujenge chama chetu kwa matumaini kwamba Mama Samia atayaona umuhimu maoni yetu hayo, na wale wajumbe wa tume watayaona yalivyo. Jambo la mwisho ambalo nikitaka nilieleze bila kwenda sana ni vyombo vya habari vimekuwa havitangazi kwa sababu vinabinywa na dola. Tumeeleza vinabidi viachiwe. Polisi kuja mikutanoni na kutuzuia. Siku hizi ukitaka kwenda mkutano uombe kibali polisi. Polisi tukuarifu uje utulinde. Masuala kwamba kwa habari za intelijensia imeonekana mkutano huo hauwezekani. Intelijensia maisha kwa vyama vya upinzani. Maisha kuna intelijensia, kunataka kutokea hatari hapo. CCM mapana na marefu. Sisi tunakwambia leo ACT wako Mkwajuni, leti polisi kutoka Mkokotoni waje watulinde. Masuala ya kumilikiwa na polisi yaishe, na kuna sheria yao ilokuwa ikiwapa kiburi.
Ya 1973 kuna vifungu 46 mpaka 43 mpaka 46 vilikuwa vinawapa hiyo miliki ya kutudhalilisha. Kumbe sheria ile ilikuwa inahusu mikutano yote, si ya siasa tu. Wao wamekuwa wanazitumia vibaya. Hatutaki mapolisi na majanjawidi mikutano ya siasa. Tumeshauri vifungu hivyo na sheria ya vyama vya siasa ya msajili zibadilike ili tuweze kufanya mkutano. Na matumaini yetu wakati wowote kuanzia sasa mikutano ya hadhara itaruhusiwa.
Hapo chacha.
Kigoma kianze kulia. Tuone sasa mwenye kujua na asojua.
Nasojua naam.
Karibuni tumekwenda kwenye baraza la wanasiasa huko, inatengenezwa kanuni ili haya mambo ya kutukanana, matusi ya nguoni na nini, anayetukanwa afanye nini na apewe mahali labda pa kwenda kushtaki kwa dhalilishwa kwake na nini. Lakini kwa taarifa tulizopewa hakuna sababu masuala hayo kukawia. Sasa la mwisho kuhusu hamu mengine ya ruzuku ya vyama vya siasa. Nimesema mwanzo kwamba tumegaiwa viti vine ambayo tulikuwa na 21. Pesa 98 ya 100 ya pesa za bajeti zilizotengwa kwa ajili ya ruzuku za vyama zote zinakwenda CCM. Wanatubinya kusudi. Wao wana mapesa cha kufanya hawana, na ndio maana wanakuwa na jeuri. Tumesema mfumo huo ubadilike, lakini kwa utaratibu maalum. Si kila mtu atapewa la ilaha illallah. Uwe na chama kilichosajiliwa, uweze kutimilisha masharti maalum. Kwa mfano, angalau uwe na viongozi wanawake kwenye chama chako, uweze kuwekea wajumbe katika uchaguzi, angalau ushinde kiasi fulani kwenye uchaguzi mkuu wa chama wa serikali na mambo mengine. Si kwamba tu hiari zao. Kwa hivyo ruzuku itatolewa fungu moja, itakuwa vyama vyote tunapata. Kwa mfano, madamu umesajiliwa na masharti haya umetimiliza, basi kila mtu shilingi 10 tutapewa. Zilizobaki 90 nenda kapinde mgongo huko kwa wananchi, uzifanyie kazi, upate majimbo, upate kura za wananchi, utimize na masharti mengine, ndo ndipo utapata fungu jingine. Limewekwa na fungu la aina 5 kama hivyo au 6. Ukifanya hivi ili unapata, ukifanya hivi ili unapata. Lakini kwa muhimu wa hoja hiyo kwamba inshallah sasa mambo ya kunyang'anyana viti kwa sababu ya kutukosesha ruzuku yataisha. Ndugu zangu, kuna na mambo mengine sio lazima kuyajua yote, tutayakuta huko kwenye mitandao. Umuhimu ni kwamba habari ya mjini ni maoni ya ACT Kiganjani kwa kikosi kazi, na kwamba wananchi, nawaambia na wale ndugu zangu wa CCM, kuna uwezekano wa kupata tena fursa ya Wazanzibari kushikamana tukadai nchi yetu. Tumepewa nafasi tukaiteleza. Bahati nadhani tulishika kamba sijui au kuti tukapanda juu. Nafasi hii Mungu atajalia isimame inshallah 2025 yamalizike mauaji. Tupige kura kwa furaha, tupige kura kwa utulivu, na yule atakayeshinda atangazwe. Na inshallah watu wanatupenda kweli kweli, maana kama hawatupendi CCM wasingetumia mabavu. Katika hali hiyo, wananchi, naomba kuhimiza kujenga chama, tuambizane, tushirikiane, tujiandikishe kwenye ACT Kiganjani, na kwamba matumaini yetu kwamba Mama Samia atashirikiana na sisi tupate utashi.
Utashi maana ni nia njema, goodwill, nia njema. Moja katika kitu kinachotusumbua Zanzibar, tumetia miwafaka mingi. Mheshimiwa Amani Karume na Maalim Seif walipoona miwafaka ile ya kubabaisha ya Tanganyika haisimami kwa sababu Watanganyika hawataki nchi yetu iwe huru, tukaja na maridhiano, tukabadilisha katiba, tukakuza kura ya maoni, tukajenga serikali 2010 nzuri. Wakaingia wanaharamu wakatuvuruga kila kitu, kwa sababu walikuwa hawana nia njema. Nia njema inataka mashirikiano yetu sote kama nchi. Yule mwenye hatamu ndiye alitakiwa atangulie, na mwenye hatamu ni Mama Samia. Mama Samia anajua kwa sababu yeye yuko ndani katika mfumo huo. Aliporuhusu kukutana na sisi akasema semeni, tutayazingatia. Maana yake anatia nia kwamba yaishe, yaishe, inatosha. Ni aibu waungwana, mnakuja mnakaa juu ya meza na masherehe na masaini makubwa makubwa, unaapishwa kama rais, unasahau mpaka katiba, unafanya utakavyo. Sasa Mama Samia anaonekana ana nia njema. Sisi tujiandae, ikiwezekana iwe sisi sio tatizo na yeye isiwe tatizo. Inshallah Mungu amjalie asimame na kauli hiyo, tufike 2025 iwe murwa. Mungu atujalie tupate haki yetu. Amina. Mungu amina. Nawashukuru sana kwa kusikiliza.